Karibu tuhitimishe na benchi la ufundi, na kama ambavyo nilikutaarifu pale awali, tuko na ndugu yetu Halife Mpondi ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha michezo Kigamboni. Kwa nini tumemuita? Ni kwamba Tanzania tumepata nafasi ya kuhodhi mashindano ya kimataifa ya sailing kwa watoto wenye umri wa miaka 8 hadi 15, ambapo sisi kama Clouds Media Group tumesponsor kama media partner au tumo kama media partner au washirika wa programu hiyo ambayo inaitwa Optimist. Sasa niko na tupatupa, nafikiri vizuri tukaenda moja kwa moja kwa Halife Mpondi kuweza kujua kwanza huu mchezo kwa watu ambao haujui. Unajua ni michezo ya baharini au kwenye maziwa,
Mm.
Ndio.
kwenye mito na kadhalika na kadhalika. Ni mchezo wa aina gani na pengine mashindano yenyewe haya yakoje kiujumla wake? Karibu sana Halife.
Asante sana. Nikianza kujibu swali lako, ni michezo ambayo kidogo kama ni sio migeni sana, lakini tunafanyia baharini na inatumia upepo. Tunaita sailing, lakini kwa Kiswahili tunaita mashua.
Mashua.
Mashua ni chombo chochote kinachotumia upepo ambacho kina mfumo wa tanga kama shuka fulani. Zamani walikuwa wanatumia majahazi, ngarawa, lakini hivi vimeboreshwa, vimekuwa kisasa, tunaita sailing.
Mm.
Sasa tukiacha na zamani walikuwa wanatumia masuala ya uvuvi na nini na kusafiri, lakini sasa hivi tumeingiza katika masuala ya michezo.
Usafiri.
Na Tanzania nafikiri tumeanza hili karibu miaka 10 iliyopita na tumefanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali kwa kupitia mchezo huu na kuiwakilisha Tanzania kwenye mataifa ya wenzetu. Kwa mwaka huu ni kama ni mara ya pili Tanzania kuwa wenyeji wa mashindano ya African Champion kwa watoto.
Aha.
Kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri na imefikia hatua ya mwisho. Nafikiri kuanzia tarehe 4 mashindano yanaanza rasmi, mwezi huu unaanza kesho kutwa.
Mwezi huu unaanza kesho kutwa.
Na mimi nikiwa kama mmoja wa waandaaji, pia ni mwalimu wa mchezo wa sailing Tanzania, pia na kituo changu au ni mkurugenzi wa kituo cha Kigamboni Sailing Center ambacho kipo pale Mji Mwema. Pale tunazalisha watoto, tuna train watoto kwa ajili ya kushiriki mashindano na wakubwa pia. Kwa hiyo kituo changu ni miongoni mwa vituo ambavyo vinazalisha hiyo timu ya taifa ambayo inaenda kushiriki sasa hivi, na watoto 4 ambao wanatoka Kigamboni Sailing Center, ikijumuishwa na watoto 6 ambao wanatoka Dar es Salaam Yacht Club na klabu zingine, inajumuisha watoto 10 ambao wanaunda timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa mashua.
Sawa.
Sawa.
Yeah.
Kwa tunajua tutapata siku tutaongea mambo mengi, lakini kwanza kwa leo tunaomba ile picha ya mchezo wenyewe. Yaani mimi ukiniambia mpira wa miguu haraka haraka najua kwamba atapiga pasi itaenda golini, goli. Ukimkata mtu ni foul, ukifanya hivi ni offside.
Ni kweli.
Picha ya huu mchezo inakuwaje? Unashindaje na nini?
Na picha ya huu mchezo ni kama riadha, ni kama mbio.
Okay.
Kwa hiyo kuna start na finish na kuna mark zile boya ambazo zinatupwa engo tofauti baharini.
Mm.
Wanapewa briefing, wanajua wanaenda kuzunguka wapi na wana finish wapi. Kwa hiyo ni mfano tu wa mbio zingine, na matumizi ya upepo ndio yanamfanya mtoto ambaye au mshiriki kuwa bora zaidi ya mwingine.
Mm. Okay.
Lakini katika vyombo ambao wanaenda kutumia vinakuwa vyombo ambao vina uzito sawa na ukubwa sawa. Uwezo wako wa kutumia upepo, mawimbi na purukushani zingine za kwenye maji na ujanja, ile ndio inakufanya ushinde.
Mm. Mm. Ah.
Yeah, hiyo ndio inakufanya ushinde.
Sawa sawa. Majahazi yale ya zamani, ule upepo wake una control kwa kamba.
Ndio.
Sasa hii nayo bado upepo una control kwa kamba au imekuwa
Ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa.
okay.
Na yenyewe vile vile, isipokuwa hii unacheza tu na kamba.
Unacheza.
Isipokuwa hii wameiboresha tu kwamba inakwenda kwa kasi tofauti na zile, zinageuka kwa haraka tofauti na zile za zamani, wameziboresha, lakini ni sawa.
Yes. Sawa sawa.
Ni sawa.
Unakuwaje sasa refali anakuwaje? Anajuaje kwamba hapa bwana PJ, wewe umeshinda lakini umecheat au umefanya hivi? Yani
Na referee mwenyewe anakuwa wapi?
Yeah.
Au waamuzi wanakuwa wapi?
na yes.
Tunakuwa katika area ambayo imeandaliwa na kunakuwa na boti nyingi za uangalizi za majaji. Kwa hiyo kwa kila tukio, na bahati nzuri kwamba kumetengenezwa na sheria nzuri ambazo kila mchezaji anazitambua kwamba nikifanya tukio hili natakiwa nifanye hivi na naadhibiwa hivi. Kwa hiyo zina sheria zake, na kunakuwa na boti zile za uokozi, vifaa vya usalama. Kwa hiyo kuanzia wachezaji mpaka judges wanajua zile taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa. Kwa hiyo wanakuwa wapi majaji, wanakuwa na boti special ambazo zitakuwa zinawafuatilia wachezaji kama ilivyokuwa hapo michezo mingine.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna kitu nataka nikijue hapa. Tanzania sisi ndo host.
Ndio.
Timu ambayo inakwenda kutuwakilisha ni timu ya taifa au ni vilabu kutoka katika sehemu mbalimbali, na pengine ni mataifa mangapi ambayo yanakuja kushiriki?
Yeah. Ni timu ya taifa ambayo tumeselect kutoka wachezaji kutoka vilabu tofauti tofauti ambao ndo wanakuja kuunda timu ya taifa ambayo inajumuisha watoto 10 wapo. Kwa bahati nzuri au mbaya, hatuna vilabu vingi sana Tanzania. Tuna Tanga kwa sababu sisi mara nyingi tunategemea vile vilabu ambavyo viko karibu na bahari.
Yes.
Bahari.
Kwa hiyo tuna Tanga, tuna Dar es Salaam Yacht Club, tuna Msasani Sailing Center na tuna Kigamboni Sailing Center ambazo watoto tofauti tofauti kutoka hivyo vilabu ndo wametengeneza hiyo timu ya taifa. Lakini labda umeniuliza swali la
Nchi ngapi
Washiriki kutoka wapi na?
washiriki, ni nchi 14 ambazo zitashiriki.
ambao wamethibitisha?
Na kati yao nchi kama 5 hivi zinatoka nje ya bara la Afrika. Ikiwemo Argentina, Saudi Arabia na Qatar.
Kwa hiyo ni mashindano ya kidunia.
Ni mashindano ya kidunia, ni African Champion, ni mashindano ya Afrika lakini yanajumuisha nchi ambazo zinatoka nje ya Afrika na wao wanakuja kuparticipate kwenye haya mashindano, wanakuja kama waalikwa ya.
Wanakuja kama waalikwa sasa. Okay.
Yeah.
Okay, nzuri sana.
Sawa.
Na tuna jumla ya wachezaji wasiopungua 75 ambao watashiriki hayo mashindano katika nchi hizo 14.
Na maandalizi yamefikia wapi so far?
Maandalizi yamefikia sehemu nzuri, kila kitu kiko sawa na tunaelekea hatua za mwishoni mwishoni kuelekea kwenye huo mchezo, lakini kila kitu kiko sawa.
Mchezo utafanyika eneo gani na kwa nini miaka miwili sasa Tanzania tumekuwa wenyeji?
Yeah.
Pengine vitu gani ni vizuri vinavutia wataalam ili tuviboreshe zaidi?
Mchezo unafanyika Dar es Salaam Yacht Club, wanasema Msasani Bay.
Okay. Yes.
Na Tanzania tumebahatika kupata hii nafasi sababu nafikiri waandaaji wanavutiwa na mazingira, kwa sababu tuna mchezo huu kumbuka unafanyika baharini, na kuna baadhi ya sehemu zingine labda kidogo wanafanya kwenye maziwa. Sasa kigezo ambacho kinawavutia watu wengi ni mazingira ya bahari na upepo uliotulia. Kwa sababu kuna baadhi ya nchi bahari yao iko rafu sana
Kweli.
na fukwe zao haziko rafiki, haziko rafiki.
Na support.
Lakini kwa sisi Tanzania tumebarikiwa fukwe nzuri kabisa na bahari iliyo tulivu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo sababu, lakini pia vile na nafikiri hali ya kiusalama wa nchi.
Okay.
Nao ni kitu ambacho kinavutia kwa sababu kuna baadhi ya nchi zinapeleka maombi ya kuandaa mashindano, lakini unakuta kwamba katika nchi zao kuna mapigano, kuna nini, lakini kwa vurugu, lakini kwa Tanzania hii imetusaidia sana watu kupenda kuja Tanzania na vivutio vingine.
Vurugu.
Yeah.
Sawa. Kuna sasa tujue sisi watu ambao tuko huku nje kwamba tuna nafasi gani ya kuja kutazama?
Ndio.
Kutakuwa kuna kiingilio, itakuwa ni open au itakuwaje?
Hapana, haya ni open, lakini changamoto ni moja kwamba yanafanyika katikati ya bahari.
Aha. Kumbe.
Katikati ya bahari. Kwa hiyo watakaopata nafasi ni wachache ambao watakuwa na, nafikiri waandaaji wana organize vyombo vile, boti kubwa zile yacht na baadhi ya boti zingine ambazo zitakuwa karibu na area ambayo inafanyika hayo mashindano, na wale ambao watakaokuwa hawajabahatika basi watakuwa wanasubiri matokeo na au namna nyingine ambazo tutaangalia hapo mbele kurusha live au na vitu vingine. Yeah.
Nafikiri hiyo ni nzuri na sisi kwa sababu ni partners.
Ni partners,
Hatuwezi kukubali tukio liende hivi hivi.
itakuwa vizuri, itakuwa vizuri kama itakuwa
Yaani na mbali tu kuwa partners kwamba tutaonyesha na pengine kuwapa kuhabarisha watu katika mitandao yetu mingine ya kijamii, lakini sisi tunaamini kabisa Boss Joe hawezi kututupa kwa sababu ni kwenye
mitandao ya kijamii. Yeah. Ndio, ndio.
Ana chombo pale yacht.
chombo kikubwa
Yeah, ipo pale, ipo pale, ipo pale.
Ana chombo pale yacht.
kiko yachi pale.
Ni kumcheki tu Captain Hamisi.
Basi Beka
Basi.
Unaona bwana, Beka ya Sheikh Juma.
na Hamisi, Sheikh Juma,
Kirusha live, watu watakuwa wanaona kitu tofauti, ndio.
kabisa yes.
Bonge la nani umetoa.
Basi naona muda kidogo si rafiki.
Ndio, ndio.
Tukupe nafasi hii ya dakika moja japo Halifa uweze kuzungumza na Watanzania ili tuweze kuhitimisha.
Na utukumbushe lini rasmi.
Na utukumbushe pia ni lini, kwa sababu ni vizuri na sisi tukashuhudia, maanake mara nyingi tunasikia hii michezo, unajua ni michezo ya watu fulani tu, lakini tunakosa nafasi ya kushuhudia. Karibu sana.
Asante sana. Mimi labda niongee maneno machache kwa Watanzania kuja kushuhudia, na kwa kuwa umenithibitishia kwamba yatakuwa na Luka live, nafikiri ni vizuri kufuatilia Clouds TV na kuja Dar es Salaam Yacht Club kwa wale ambao watakuwa na uwezo, lakini ni kutuombea, kuiombea timu yetu ya taifa ifanye vizuri, ikiwezekana medali ibaki hapa Tanzania. Yeah, hilo ni jambo ambalo ni la msingi. Lakini jambo la msingi zaidi la mwisho, tunawakaribisha au mimi nawakaribisha katika kituo changu cha Kigamboni kwa ajili ya kujifunza mambo ya water sports, sio sailing tu peke yake, lakini ni mambo ya michezo ya baharini kwa ujumla. Ya ukija pale Mji Mwema utapata huduma hizi za kujifundisha vitu vyote kuanzia swimming, kite surfing, catamaran na boti zingine ambazo ukija pale utakuja kuvifahamu. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania kujifunza mchezo kwa ajili ya kushiriki michezo nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Asante sana.
Bana, asante sana Halifa.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza au una swali jingine?
Mimi nimetosheka
Si imetosha ndugu yangu. Naona bwana, kwa hiyo tujitahidi pia tuende pale kwenye kituo chake tuangalie namna
kabisa. Ni mtoko pia mzee, beach pale.
afu amezungumza kuna aina ya michezo, unajua labda pengine ni hizo sailing tu na kumbe kuna sijui kata nini umezungumza?
Kite surfing.
Catamaran.
Katamarani. Unaona tukajue.
Yeah.
Kuna ile ya isha.
Yeah. Kite surfing.
Diving.
Yeah.
Ya, basi sawa.
Asante.
Halifa Mpondi ni mkurugenzi wa kituo cha michezo Kigamboni. Kimsingi tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Tanzania imepata nafasi ya kuhodhi mashindano ya kimataifa ya sailing, na hii ni kwa watoto wenye umri kuanzia miaka 8 hadi 15, na ametuambia kuna nchi takriban 14 zinakuja kushiriki, zikiwemo kutoka barani Afrika na zingine kutoka nje ya Afrika, kama amezungumzia kama Qatar pamoja na Argentina wanakuja hapa. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo ukipata nafasi nenda basi kayashuhudie. Lakini zaidi kama ndugu yangu unahitaji kucheza michezo ya baharini kuijua vizuri, Halifa Mpondi ana kituo chake pale Kigamboni ambacho kina train masuala hayo ya michezo ya baharini na kwenye vyombo vingine, vyanzo vingine vya maji. Nikushukuru sana. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2025.
Ndio. Yes, PJ.
Siasa hatutaweza kuikwepa, majina yamekwisha toka, na tulikuwa tunazungumza Dr. Mchunguzi hapa ametoa tathmini yake, lakini kimsingi ni kwamba kwa sababu mchakato unaendelea kwenda kwa wajumbe na baadaye majina kurudishwa katika kamati kuu, bado pia tuna nafasi ya kuweza kuangalia vyama vingine na vyenyewe vinafanyaje kuelekea katika hatua kama hizi za kuwapata watiania ambao Wameonyesha kabisa kwamba wanatamani kwenda kuwa wajumbe au wabunge katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wa Tanzania. Tanzania ni hii moja ya kwetu, tuipende na tuiombee kila la heri tuweze kufika vizuri katika matarajio yale ambayo tumekuwa tukiyaota katika siku nyingi, tuweze kupata maendeleo ya juu kabisa. Asante kwa kufuatilia. Kwa niaba pamoja na Marcel Kitabu, mimi naitwa Paul James PJ, Sam Sasali ambaye kimsingi yuko kikazi lakini nje ya hapa, na James Tupatupa.
Sam Sasali.
Tunakutakia Jumatano njema, siku njema, lakini tenga muda wako kufuatilia vipindi vingine vitamu zaidi kutoka hapa Clouds TV. Asante.